Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bila shaka kama wewe ni mtu wa mitandao utakuwa unamfahamu mzee wa vikao. Hapa namzungumzia Aristote, ambaye kiukweli huyu naweza nikasema ni shabiki namba moja wa Diamond Platnumz. Kila ambako anaelekea Simba basi na yeye huongozana naye. Bwana Aristote, unataka kujua amesema nini? Kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana Aristote ameweza kufunguka kutokana na lile sakata ambalo linaendelea. Kiupande wake naweza nikasema kwamba Aristote ni moja ya mashemeji ambao aliweza kufunguka kwa mwanzo kabisa akisema kwamba kama Diamond Platnumz anarudi kwa bibie Zari the Boss Lady, na nikathibitisha kabisa kwamba Zari yupo nchini Tanzania, nipo tayari kuweza kumsuka siku zote ambazo atakuwa hapa nchini Tanzania na mimi nitamsuka bule kabisa. Hiyo ni ofa, sio kwamba anapingana na Diamond Platnumz kwamba Zari hawezi kuwa na Diamond na Simba, ila ni kwamba mapenzi alionayo kwa shemeji yake huyo, kwa sababu yeye anapenda Diamond Platnumz au msanii mkubwa kama huyu aweze kuwa na furaha wakati wote. Huyo ni Aristote, mzee wa vikao. Anakwambia kwamba yeye atafanya kazi yake vyema na ataendelea kufanya vile ambavyo anapenda, na lakini pia vile vile angeweza kumsupport Mondi kwa kuweza kumtoa ofa shemeji yake. Lakini ukiachana na hivyo, Aristote ameweza kufunguka uzuri na urembo alionao Zari the Boss Lady. Kiukweli huyu Aristote ameweza kusema mambo mazito, lakini kiupande mwingine naweza nikasema kwamba haya ndio ambayo ameweza kuyafunguka. Anasema kwamba Zari ni mrembo, hakuna mtu wa kumfananisha na Zari kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na hapa nchini Tanzania, kwa sababu Zari urembo wake kiukweli kama ni binti wa miaka 18. Huyo ni Aristote, si mimi. Kwa nini Aristote anasema hivi? Siku zote pale ambapo inafika wakati kwamba mtu na shemeji yake wakawa wanapatana vizuri, moja kwa moja kunakuwa na utani au kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea baina yao, na hivyo basi Aristote ameendelea kummwagia sifa nyingi zaidi bibie Zari the Boss Lady. Na hii ni mara ya pili tokea pale ambapo mtu mzima Juma Lokole alipoweza kufunguka mambo mazito baada ya yeye kuweza kupigiwa simu na bibie Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba anaweza kumtumia nauli, na amekwisha fanya hivyo kwa ajili ya Juma Lokole kuelekea nchini Afrika ya Kusini, na Juma Lokole akaweza kumwagia sifa nyingi zaidi bibie Zari na kusema kwamba hakuna mwanamke kama Zari hapa duniani. Huyo ni Juma Lokole. Hapa sasa unaweza ukaunganisha matukio na ukagundua kabisa kwamba watu wawili Aristote na Juma Lokole ni watu ambao wapo karibu zaidi na hii familia kutokana na shughuli zao ambazo wanazifanya, lakini pia vile vile Diamond Platnumz hajawa akiwaacha au kuwatupa mkono, amekuwa akiwasupport katika harakati zote ambazo amekuwa akizifanya, na mwisho wa siku naweza nikasema mchango wa Diamond Platnumz unaendelea kuonekana kwa vijana. Hivyo basi Simba pale ambapo anafanya juhudi zake, na ndipo ambapo vijana wanaamua kumsupport na yeye. Mjiulize, Aristote anafaidika na nini haswa kurudiana kwa Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady? Hayo ni mapenzi yake tu, na pia vile vile anaweza kaonesha kwamba ni kiasi gani yeye anamkubali Simba, na Simba pale ambapo anakuwa na mahusiano ambayo ni sahihi na ni salama, basi inakuwa ni nzuri hata yeye kuweza kuandaa kazi zake za muziki, na hivyo basi kuweza kutengeneza production ambayo kiukweli itaenda viral zaidi, itapendwa na watu wengi, lakini pia vile vile itakuwa imeuzika sokoni. Lakini anafunguka na kusema kwamba Tanasha alikuwa ni mtu mzuri, lakini Tanasha alikuja akiwa ameficha makucha yake. Kwa nini anasema hivyo? Anakwambia mara ya kwanza Tanasha alikuwa haonekani kabisa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hivyo wengi wakijiuliza, je, Tanasha ana tatizo gani? Au Tanasha ndio lifestyle yake au ukimya ulioje? Lakini mwisho wa siku baada ya Tanasha kweli kuweza kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz, Tanasha aliweza kutoa makucha yake katika mitandao mbalimbali ya kijamii akiendelea kufunguka mambo mazito. Lakini hiyo yote inaweza nikasema wakati mwingine mtu aliweza kuwa ameumizwa na mahusiano ambayo yalikuwa yamepita, kwa sababu baada ya hapo wawili hao Diamond Platnumz pamoja na bibie Tanasha Donna waliweza kuachana. Aristote ameendelea kufunguka mambo mengi zaidi na kusema kwamba hivyo basi Tanasha Donna aliweza akawa ni moja ya vitu ambavyo viliweza kumsababishia wengi pale ambapo alisema kwamba huenda Tanasha aliweza kufata vitu kadhaa tu kwa Diamond Platnumz na sio kuwa na mapenzi ya dhati. Hiyo wengi wameidefine tofauti, lakini kila mmoja anazungumzia vile ambavyo anaamini. Kama unakumbukumbu vizuri, hata mwanadada Mange Kimambi ambaye kiukweli kuna kipindi alikuwa akiwa kila mada ambayo inakuja yeye alikuwa akiizungumzia, lakini pia vile vile Mange Kimambi kutokana na hali ambayo ilikuwepo kwamba Mange si mtu ambaye alikuwa akikubali mziki wa Diamond Platnumz au kazi au shughuli yoyote ile ambayo inafanywa na Simba. Lakini mwisho wa siku aliweza kufunguka na kusema kwamba Simba kiukweli pale alikuwa amelamba kitu ambacho si sahihi. Kwa sababu gani anasema hivyo? Inakuwaje mwanamke ndani ya miezi miwili tu aweze kukwambia kwamba ameshika ujauzito wake? Ina maana kwamba alikuwa amekwisha jipanga kwamba nikifika tu basi ni lazima nibebe mimba au kitu kama hivyo. Kwa hivyo ilikuwa ni maswali mengi ambayo wengi walijiuliza, lakini jambo kubwa zaidi walikuja kujiuliza pale ambapo Diamond Platnumz aliweza kufanya kazi na mwanadada huyo Tanasha Donna ambayo ilikwenda kwa jina la Wanaona Gere. Ina maana kwamba moja kwa moja hapa ilikuja kuonesha kwamba Tanasha alifuata umaarufu pia vile vile mafanikio makubwa ambayo alikuwa nayo mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa nini imekuwa tofauti na kwa wengine? Hamisa Mobetto tumeona anaimba mziki lakini hakuwahi kufanya kazi na Diamond Platnumz. Ina maana kwamba hivyo vitu yeye aliona ni vya kawaida zaidi. Lakini ukija kwa upande wa mwanadada Zari the Boss Lady, hilo jambo kwake halipo kabisa. Zari ana kila kitu ambacho unakijua. Hayo ni maneno ya Aristote, anazidi kufunguka na kusema kwamba kwa sasa Zari hana kitu ambacho kiukweli amebakiza katika dunia hii. Anachokiangalia yeye ni kuona ni kwa namna gani sasa anaweza akapata mwanaume ambaye anaweza akastick naye kwa muda mrefu, lakini pia vile vile akampa heshima ya yeye kuwa mwanamke ambaye yupo ndani ya ndoa, lakini pia vile vile mwanaume ambaye anafanya vitu vya maendeleo zaidi. Hicho ndicho kitu ambacho anakitaka Zari. Kwa sababu gani? Kwa sasa tayari ana watoto, maisha yote ya raha, shida amekwisha yapitia, lakini pia vile vile Zari ana kila aina ya kitu ambacho unakihitaji kwa mtu ambaye hana. Zari ana magari, Zari ana nyumba, Zari leo hii ana college, ana resources nyingi ambazo zinamuingizia pesa. Lakini kwa nini imekuwa ni nyota yake inakuja kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz? Pia vile vile wanaendelea kulizungumzia lile jambo la Simba kuweza kumnunulia gari Zari. Kwa nini ameshindwa kufanya kwa huyu ambaye yupo hapa nchini Tanzania, pia vile vile yupo karibu zaidi, akaamua kwenda kufanya huko nchini Afrika ya Kusini? Kwa hivyo mambo yamekuwa ni mengi zaidi, kila mmoja akiendelea kujiuliza maswali, kuna nini ambacho kinaendelea baina ya wawili hao? Kiukweli maswali ni mengi, kila mmoja anataka kujua nini Simba anakifanya au Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kipo nyuma ya pazia, kwa sababu mashabiki wanataka kujua, lakini wale ambao wapo karibu zaidi na hii familia kama Juma Lokole, Aristote mzee wa vikao, wao wanajua, na ndio maana kuna baadhi ya details ambazo wameendelea kuzitoa kwa ajili ya mashabiki wengine ambao wanaendelea kuuliza ni nini kinaendelea baina ya wawili hao. Kiupande wangu mimi naweza nikasema kila kitu ambacho kitaweza kikatokea basi itakuwa ni jambo zuri. Tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Diamond Platnumz mchango wake katika jamii ni mkubwa, lakini pia vile vile anaendelea kupeperusha bendera ya nchi yetu katika mipaka ya Tanzania, pia vile vile nje na hata duniani kote kutokana na shughuli zake za muziki. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado hujasubscribe channel hii unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.